Sana mdau wa makala hizi zetu za kimuziki, nikisema kama karibu sana katika makala yetu hii ambayo ni makala maalum kabisa na tofauti kidogo kwa makala ulizozoea, kwani ninakwenda kuonyesha namna tunavyotengeneza makala hizi. Kwa lugha ya kiufundi utasikia wengine wanaita makala za namna hii kama making of au behind the scene. Basi kuandalia makala hii ni mimi mjoli wako Tegemea Champanda nikisema karibu sana. Utengenezaji wa filamu, video, vipindi vya redio na hata vipindi vya television huwa kwa kawaida ni kazi zinazowahusisha watu zaidi ya mmoja. Utakuta wapo wale wanaosikika na wakati mwingine kuonekana katika vipindi kama vile watangazaji au wale tunaoita wachangiaji wa maada mbalimbali, wakiwemo wale wataalamu wa maada husika. Kwa hao tunawaona kwa kawaida au tunawasikia, lakini pia wapo wale ambao ni wahusika ambao mara zote huwa hatuwaoni wala kuwasikia katika redio au katika television, japo naweza kuwaita kusema au naweza kusema au kuwaita kwamba hawa jamaa ndio wapishi wenyewe wa vipindi hivyo. Kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa crew members. Unajua utayarishaji wa vipindi vya namna hii, yani making of kama hiki ninachokiandaa leo au behind the scene, ndio unaotoa fursa kwa watu wa namna hiyo kutambulika kwa wasikilizaji au kwa watazamaji wale ambao wanafanyia kazi zao jikoni. Sasa kwa namna fulani makala zetu za kimuziki zinatengenezwa na crew member mmoja kama unavyoona hivi, yani mimi. Hii inatokana na ratiba za watu kubana sana na pia mida ya utengenezaji wa makala hizi. Unajua na hamna muda mwingine zaidi ya kuzitengeneza hizi makala usiku. Kwa hivi kwa maana rahisi, mimi ndiye huyo huyo crew member, na hapo hapo mimi pia ni mtangazaji pia. Sio zoezi rahisi sana, ila linawezekana kwa neema ya Mungu. Sasa labda nikupitishe kidogo katika hatua ambazo huwa tunazipitia, ambazo naziita ni awamu za uandaaji. Zipo awamu kubwa tatu sana, tatu za uandaaji au utengenezaji wa makala zetu hizi, ambazo huwa tunasema kitaalamu ni three production phases. Sana utasikia ni hatua tatu kubwa au awamu tatu kubwa ambazo tunafanyia makala zetu hizi au tunaandalia makala zetu hizi. Sasa awamu ya kwanza ya uandaaji wa mada hizi huwa tunaita pre-production phase. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Katika kipengele hiki au katika kipengele hiki cha uandaaji ndipo tunapofanya yale maandalizi ya awali, mambo ya utafiti wa maada na kisha kuifanyia andiko. Haya yote yanafanyika katika kipengele hiki cha kwanza cha pre-production. Sasa kuna awamu ya pili. Awamu ya pili inahusika na kurekodi makala. Hii tunasema ni production phase. Hapa ndipo tunarekodi picha na tunashika sauti katika hii awamu ya pili. Na awamu ya tatu ni uhariri wa makala yenyewe, ambapo tunasema ni post production phase. Katika kipengele hicho ndipo tunafanya kile kitu tunachokiita kwamba ni uhariri. Tunaunganisha picha pamoja na sauti, lakini pia tunafanya marekebisho ya vitu vinavyotakiwa katika uboreshaji na kadhalika, na kisha mwishoni ndipo tunazirusha kwenda kwenye studio kwa ajili ya ninyi watazamaji na wasikilizaji kuweza kuangalia. Sasa nikija kwenye upande wa vipengele vya kiufundi vinavyozingatiwa wakati tunapokuwa tukiandaa hizi makala za kimuziki, vipo vitatu vikubwa ambavyo naweza kusema kuna picha, kuna sauti na kuna mwanga. Hivyo vitu vitatu. Labda kwa leo muda hautatosha kutoa maelezo ya kina kuhusiana na mambo ya kiufundi, ila labda nitoe kidogo muhtasari tu wa kile kinachofanyika wakati wa zoezi zima. Sawa. Sasa labda tuangalie ile awamu ya kwanza ambayo tuliita ni pre-production. Kama nilivyotangulia kusema, katika awamu hii ya kwanza ndipo tunafanya maandalizi yote ya awali kabla ya kwenda kufanyaje, kurekodi. Hapo tunaandika, tunafanya unataka kuongelea juu ya nini, unatafuta rejea na kadhalika. Sasa katika awamu ile ya pili sasa, ambapo ndipo tulisema production, hatua hiyo ndipo tunapoingia kwenye ile kitu tunakiita production. Labda sasa hapa tuangalie kidogo namna picha inavyochukuliwa pamoja na sauti yake na mambo hayo ya mwanga. Nikianza na swala la picha. Swala la picha, hiki kifaa unachokiona hapo mbele yako hapo, hiki ninachokuonyesha, unachokiona kinapandisha maandishi juu, kinaitwa teleprompter. Kinatumika kama mwongozo wa mtangazaji. Hizi makala zote unaziona hapa au ambazo umeziona au kuzisikia, basi hiki kifaa ndicho kinatusaidia kuandaa. Kinatumika katika usaidizi wa kuandaa makala hizi. Maandishi yanayotumika kama mwongozo wa mtangazaji kitaaluma au kitaalamu yanajulikana kama television script. Ili hii teleprompter iweze kupandisha haya maandishi kwa ajili ya msomaji, ninatumia keyboard. Natumia hii keyboard hapa, keyboard ya wireless. Keyboard ya wireless ambayo inafanya mawasiliano na hiyo tabiti ambayo kwa hapo ndio yenye maandishi. Okay? Kwa hiyo ukiangalia nyuma ya hiyo teleprompter kuna kamera ambayo ndio ina rekodi kile kinachoendelea. Sasa badala ya kuwa na mtu kule nyuma ya kwa ajili ya kuongoza hiyo kamera au kurekodi, ninatumia remote hii. Kwa hii remote inasimama badala ya mtu ambaye ndiye angeweza kufanya hiyo kazi ya kurekodi huko nyuma. Unaona? Yeah. Sasa hiyo ni upande wa picha. Tukija upande wa sauti. Upande wa sauti, hii wanasema kwamba uchukuaji huu wa sauti, kuna hiki kifaa hapa. Hiki kifaa ni portable recorder, ni recorder ndogo. Hii ndio inatusaidia kurekodi hizi sauti. Sasa zipo njia kama tatu hivi ambazo natumia kurekodi kulingana na ni chanzo gani cha sauti. Kuna hii yenyewe inajitegemea. Kuna hizi hapa ni microphone, naweza kurekodi moja kwa moja au nikatumia kuna njia moja hapa inaitwa line in, ambapo ndipo tunarekodia vitu kama kinanda, vitu kama vyenye sauti ambazo sio hazihitaji sana nguvu. Okay? Hiyo ni njia ya pili. Halafu njia ya tatu ni hapa. Inakuja inapitia microphone kama hii ambayo nimevaa, inakuja inapitia kwenye njia hiyo ya tatu. Unaona? Kwa hivi njia zote hizo ni kwa ajili ya kurekodi nini? Sauti. Yeah. Sasa nadhani hapo umeona hiyo ni upande wa sauti hapo. Sasa labda tukiendelea mbele kidogo. Hii tumesema kwamba ukija kwenye sauti unaona hivyo namna vinavyo cheza cheza hivyo, hizo ndizo tunaziita indicator au ndio vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba sauti inaingia na inaingiaje, na tunapokuwa tukirekodi utaona kwamba kuna kama rangi nyekundu, kuna button moja hapo ya rangi nyekundu inawaka, inakwambia kwamba ina rekodi. Na hata kwenye picha, tunapokuwa tukifanya picha unaona ninakuwa na screen kidogo hapo ambayo inanionyesha nini kinaendelea kwenye kamera. Haya, alafu nakuwa kama nataka kutumia kamera zaidi ya moja, basi ndipo unaona tena kamera nyingine iko pale inaangalia kile ambacho kamera nyingine inafanya. Kwa hiyo haya ndio mambo yenyewe. Sasa nikija labda kwenye mwanga, Kwenye mwanga, upande wa mwanga tuna huwa kuna mbinu mbalimbali ambazo huwa tunatumia katika kuwasha mwanga kutegemeana na mada yenyewe ambayo inaongelewa. Kuna wakati inalazimu kutumia karatasi za kubadilishia rangi za mianga ili kuleta wakati mwingine mivuto au sio mivuto tu, na wakati mwingine ni maada, maana Ambazo zimekusudiwa. Ngoja nikuonyeshe hizo karatasi ambazo ndizo huwa tunatumia. Hizi ndizo karatasi zenyewe hizi. Okay, humu ndani ziko karatasi nyingi tu ambazo zina rangi mbalimbali. Ngoja nikuonyeshe kidogo kwa sababu hapa sasa unaona, nadhani unaona. Ya hapa unaona kuna hizi za kama nyekundu, kuna za rangi gani, kuna blue, kuna kijani, kuna yellow. Zote hizi nikiziweka kwenye mwanga, ule mwanga unabadilika. Okay, unabadilika kulingana na kile ambacho nataka kusema. Kuna ambazo zitakuwa zinatoa mwanga wa kama tunasema warm, inakuwa kidogo kuna hali fulani ya uvuguvugu, au nataka nitengeneze iwe ni baridi. Yeah. Kwa hivyo hizi ndio tunatumia gel. Hizi ni karatasi zinaitwa gel. Sawa. Kwa hivyo hapo ni kwenye upande wa mwanga. Sasa katika masuala haya ya television, rangi za mianga ni lugha inayojitosheleza. Kwa hivyo mtu unapofanya kuchagua aina fulani ya mwanga, basi huwa au hauna budi kujua kwamba ni ujumbe gani unaotaka au unaokusudia kutuma kwa watu. Mbinu au strategy ya mwanga au ile ya kuwasha taa ninayoitumia hapa katika kutengeneza hizi makala za kimuziki inazingatia sana kile ambacho kinaitwa uhalisia. Uhalisia ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanasema realism. Realism ndicho kitu ambacho mimi ninakitumia sana. Ndio maana sehemu kubwa ya mwanga ambao sasa unauona katika makala zetu hizi nyingi huwa ni mwanga mweupe. Huo ulikuwa ni upande wa mambo ya mwanga. Yeah. Sasa tuende labda kwenye awamu ya tatu. Awamu ya tatu ambayo tuliita ni post production. Baada sasa ya kurekodi haya makala na nini, picha, sauti tumeziweka vizuri, tunaingia sasa kwenye hatua ya kuhariri. Uhariri ambao unafanyika kwenye kompyuta, kwenye kompyuta mpakato, laptop. Pale picha inaunganishwa na sauti na kufanyiwa uboreshaji, halafu ziko program tumishi mbalimbali ambazo huwa nazitumia hapo kwa ajili ya uhariri. Sasa katika hii post production, hapo kwa kweli niseme tu muda hautoshi kwamba ningeweza kueleza ni programu gani tumishi ambazo huwa nazitumia mara kwa mara, lakini kuna programu ya sauti, kuna programu ya picha, kuna programu ya vielelezo. Ziko huwa natumia kama tano hivi kwa mara moja. Labda kwa ufupi, hilo ndilo zoezi zima la namna tunavyoandaa makala zetu za masuala haya ya kimuziki zinazokujia kupitia radio pamoja na television za Morning Star. Niendelee kukutakia mafanikio rafiki yangu, unapodumu kututegea sikio na pia kututazama kupitia vipindi hivi vya redio pamoja na television. Pamoja nawe alikuwa ni Tegemea Champanda. Ninakualika kwa wakati mwingine tena, karibu sana.